Karibu sana mdau wa soka, ni kukaribishe tena. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha Simba Sports Club dhidi ya GEITA Gold. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya GEITA Gold na alama tatu zimeweza kubaki kwa Simba Sports Club, na ushindi ambao wameupata Simba Sports Club siku hii ya leo umewafanya wawe vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakiwa wameondoa Young Africans katika nafasi ile ambayo Young Africans jana baada ya kushinda goli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania, wao ndio walikuwa wanaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini Simba Sports baada ya siku ya leo kushinda magoli 3-0 wameweza kukaa kileleni katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Alama tatu ambazo wamezipata kwa GEITA Gold na magoli matatu ndiyo ambayo wamewafanya katika mzunguko huu wa kwanza ambao umekamilika siku hii ya leo, Simba Sports Club kumaliza kwa kuongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini sasa kubwa zaidi ni baada ya mchezo kumalizika, msemaji wa klabu hiyo ya Simba Sports AHMED ALLY aliweza kufanya mahojiano na waandishi wa habari na aliweza kufunguka mambo kadha wa kadha, lakini moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Simba Suleiman Matola kuondolewa katika klabu hiyo. AHMED ALLY aliweza kujibu swali hilo akasema kwamba Suleiman Matola bado ni kocha ambaye klabu ya soka ya Simba inamhitaji. Kama anaweza akawa amefanya makosa au klabu ya Simba itakuwa haimuhitaji, basi hata kesho asubuhi wanaweza wakamuondoa katika klabu ya soka ya Simba. Lakini bado aliendelea kusisitiza kwamba tuendelee kupenda vya nyumbani. Huduma ya kocha Suleiman Matola bado inahitajika katika klabu ya soka ya Simba. Bado wanaona uwezo wake katika benchi la ufundi, anatoa mchango mkubwa sana na ana msaada mkubwa katika kikosi cha Simba kuweza kufikia mafanikio. Kwa hiyo amethibitisha kwamba kusema kama kocha Suleiman Matola wataona makosa yake ambayo anayafanya katika benchi la ufundi au wataona kwamba huduma yake haina msaada wowote katika klabu ya soka ya Simba, wapo tayari hata asubuhi ya kesho kuweza kutangaza kwamba wameachana naye, lakini bado wanaendelea kuwa naye kwa ajili ya kuendelea kulijenga benchi la ufundi la klabu ya soka Simba kwa ajili ya michuano ambayo inawakabili hivi mbeleni na ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Simba Sports Club siku hii ya leo wameweza kujipatia ushindi huo mnono kabisa wa magoli 3 na alama 3, ikiwa ni mwanzo mzuri katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nini maoni yako juu ya uongozi ambao wameupata Simba Sports Club katika mchezo huu wa leo dhidi ya GEITA Gold na kuweza kusimama katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kuongoza baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika? Je, ni mwendo mzuri kwa Simba Sports Club msimu huu wa 2022 2023 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.